Bila shaka uko poa. Hii ni Funguka na Mimi TV na leo tupo na Elimika Tips. Tunataka kufunguka na wewe mambo 8 ya kuzingatia unapoenda nyumbani kwa mtu, ama unaenda kutembelea ndugu, rafiki, pengine unaenda kulala huko huko, ha? Basi haya basi ndo mambo 8 ambayo unahitajika kuyazingatia endapo unaenda kumtembelea mtu. Ya 8 ndiyo moto zaidi. Tuanze na namba 1. Usiende mikono mitupu. Wahenga waliposema mkono mtupu haulambwi walikuwa na maana kubwa sana. Acha ubairi, beba zawadi basi mkononi, eh? Hata vijipipi kama uko unapoelekea kuna watoto, Usije sema wanakudharau hawakuheshimu, kumbe wewe mwenyewe bwana unazingua. Unaenda mkavu mkavu kwa watu. Hapana bwana. Namba 2, usitumie vifaa vya wenyeji bila ruhusa yao. Kuna wale wale mikono mirefu, mara kasha TV, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, na wengine akina kisimpite, kila kitu anajifanya mjuaji. Usijifanye mjuaji kwa watu. Wewe pale ni mgeni, hutakiwi kutumia vitu vya watu bila ya ruhusa, kisa tu umeambiwa kuwa huru, jisi kama upo nyumbani, ndo uguse kila kitu unachojisikia we. Namba 3, saidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Ndiyo, vijana wa siku hizi wameshindikana sana kwa ndugu zao kwa sababu tu ya uvivu, hawajui kufanya kazi. Upo kwa watu, usikae kama kwenyu. Jitolee angalau kufanya vishughuli vya ndani, ama unavyoambiwa ufanye pasipo kubinjua mdomo, si ndio? Kuna wengine ukiambia tu kidogo kashabinjua mdomo. Dunia sasa hakuna ndugu anayetaka mtu anayelala tu, hata mzazi mwenyewe hawezi. Namba 4, usiingilie mazungumzo ya wenyeji. Punguza kielele, domo funga zipu, mambo mengine yakupite, usije kugombanisha ndoa za watu. Umbea wako ama kujifanya mjuaji kwenu. Shut up your mouth. Namba 5, usizidishe muda wa kukaa. Ulisema utakaa siku 3 ama wiki moja, basi zingatia muda wa kuondoka, maana watakuchoka. Kesho wasikutake tena. Siku hizi watu hawajui kuvumilia wageni kabisa. Kama umenoti hilo, bajeti ndugu yangu. Watu wanaenda na bajeti. Namba 6, beba mahitaji yako madogo madogo. Nadhani Elimika Tips walikuwa wanakazia kuwa kama vimafuta vya kupaka hivi, si ndio, vimswaki, na vitu fulani vibinafsi binafsi. Sio kila kitu unataka ugharamiwe. Hey, wewe, hey, utachokwa useme watu wa siku hizi, oh, sio wakarimu. We mkarimu? Namba 7, usibaki sana sebureni ama chumbani. Yaani wewe tangu asubuhi mpaka jioni upo kwenye TV, umu tu, umu tu. Uchoki mzee baba. Mdada unaangalia season mpaka jua linazama. Mwenyeji ameenda amerudi anakukuta. Just imagine anavyokufikiria. Na binadamu tusivyokuwa na dogo, kuna wale wa kujifungia chumbani. Akila chumbani, akitoka huko huku huku chumbani. Yaani yeye na chumbani muda wote. Mpaka unajiuliza anawanga au? Tufunguke angalau, usikae muda wote eneo moja hivi, mwenyeji tu asikuchoke. Si unajua ile? Namba 8, jitahidi kula vyakula vilivyopo. Hata kama una viela vyako usijionyeshe basi. Kuna mtu kakelekwa tu kwa sababu kila siku anakula ugali maharage, basi kaenda kununua vichipsi. Afu anarudi navyo pale alivyokuwa na vinanilio. Kisirani. Usionyeshe kwamba mimi sitaki kula. Unakula hiki kila siku hivyo, naenda kula mgawani. Sio tabia nzuri. Kula kilichopo, usiseme sijui mimi nataka wali nyama wakati kuna ugali dagaa. Kausha. Ukiondoka utaenda huko unapotaka, utakula unavyovitaka. Sawa? La kuongezea ambalo Elimika Tips labda liliwapita, kuwa na adabu, utii na nidhamu kwa wenyeji wako. Mwenyeji ni mwenyeji tu. Maana gani? Ni kwamba Upo kwenye himaya yake. Acha dharau, acha majivuno, kuwa mpole, zingatia hayo. Maudhui hayo yameandaliwa na Elimika Tips, wa follow pale TikTok, na hii ni Funguka na Mimi TV ambayo tumekuletea, tumekuwekea mbele yako hivi sasa. Na mimi Godlisten Lodrick, Mr. DOD, Mr. Dodi, ndivyo napopatikana pale Instagram. Ndio nilikuwa nikikusomea mwanzo mpaka mwisho. Yes, tulikuwa tukifunguka nawe na imani umefunguka kitu, basi utakuwa umepata. La Funguka na Mimi TV ni kwamba tunatamani upate kitu kikubadilishe vile unavyofikiri, vile unavyoishi, si ndio? Tukutane wasaa mwingine na mimi sauti hii hii The Magic Voice, utanipata tena kwenye video zetu za Funguka na Mimi TV. Chao chao.